Hapo nyumbani tuko Shalom Miracle Church Lungalunga, tunakusalimia katika jina la Yesu. Tunakuja na ujumbe moja kwa moja hapo ulipo, na hapa kwenye ibada ya mchana wa leo tarehe 20 mwezi wa 3 2022, Wagalatia mlango wa 4, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Naongea ujumbe unaitwa kuwa ama kupokea roho ya Baba ama having the spirit of the Father. Wagalatia chapter 4 tunaanzia verses 1. Kama umefika pale sema amen.
Amen.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Sema amen. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe moyoni mwenu, aliye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana basi umrithi kwa Mungu. Bwana alibariki neno lake. Mchapie Yesu makofi mazuri ukisema amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa neno lako linapotujia likaleta mabadiliko na maajabu yakatendeka katikati yetu, na wanao wa kike na wa kiume wakabadilishwe ndani ya ibada hii. Roho ya utumwa ambayo imetusumbua na kutufunga tusipate kuchukua vitu ambavyo Bwana umeviweka kwa ajili yetu, hiyo roho ya utumwa na roho ya utoto tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana bariki wanao, nguvu zako zikatembea hapa tunapokuja kusikia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. You can take your seats. Give me a few minutes to bring you the word of God. Hallelujah. Baba ni mwanzilishi. Baba ndiye source, ndiye chanzo cha familia. Baba ndiye mzinduzi wa jamii. Na ndani ya familia wanaochukua urithi baada ya baba yao ni wana. Haleluya. Lakini je, mtu anaweza akaja nyumbani kwako mzee ukampatia urithi lakini haujamzaa? Hiyo ni swali. Mzee Johnson, wewe ni baba, lakini kutokea mtoto mwingine from nowhere aje kwa nyumba yako, na wakati huo unapeana urithi kwa wanao, utampatia? Kwa nini? Si mwanao. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maandiko inaongea kuhusu roho ya baba ambayo iko ndani ya mwana, ambaye huyo mwana ni Yesu Kristo. Walikokuwa hapa katikati ya wiki tuliongea habari za kumjua Yesu. Tukasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni neno la Mungu na yeye ni Mungu. Haleluya. Maana ndani yake Baba anakaa ndani yake na yeye yu ndani ya Baba, na hakuna ambacho kimeumbwa kama si yeye. Haleluya. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba basi iwapo mrithi angali mtoto, hana tofauti na mtumwa, yu chini ya maangalizi ya mawakili na watunzaji.
Atakuwa mtu mkubwa wa kuchukua ile mali. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 7 inasema, wewe si mtumwa tena. Wewe kama ni mwana basi wewe ni mrithi wa Mungu. Ina mikono yako sema, ni mimi niko hapa. Sema mimi ni mrithi wa Bwana. Sema mimi si mtumwa tena. Sema nakataa kuwa mtumwa. Anasema ya kwamba iwapo mrithi angali mtoto, sikia mpendwa, mtoto ni ingawa ni mwenyeji, ni mrithi, lakini hawezi kupewa mali. Kwa nini? Kwa sababu umri wake wa kuchukua mali haujafika. Hata mimi niko na watoto, niko na mashamba, lakini siwezi kuwapatia kwa sasa, maana bado ni watoto. Lakini itafika masaa hata kabla niwapatie, wao wenyewe watakwambia, baba, tugawie mashamba yetu. Haleluya. Na mimi nimekuja mapema, sikungojea uniambie nigawie shamba. Nimetokea mchana wa leo nikwambie ile masaa ya kukaa mtoto mtoto katika nyumba ya Bwana. Anasema wakati ukawadia, hadi wakati utakapowadia, na ule muda wapendwa wa watoto wa Mungu, muda wa wana wa Mungu kuchukua urithi, kuchukua kile ambacho Bwana alisema atakupatia, wa wakati ushafika, wa wakati ni saa hii. Haleluya. Anasema ya kwamba wewe ndio mrithi, lakini ulikuwa umekanyagiwa. Bwana asifiwe. Sema muda wangu umefika. Sema muda wangu umefika. Msukume jirani yako, mwambie unatosha wewe wa kuendesha gari, unatosha wewe wa kuwa na nyumba kubwa, wewe umekomaa Bwana. Hii roho ya utoto utoto hii ya kukaliwa kaliwa na magonjwa, ya kukaliwa kaliwa na masikini, anasema wako chini ya watunzaji na waangalizi mpaka hiyo period iishe. Na mimi nimetokea nikwambie that the period is over. Your time to take your inheritance has come. Ndio maana Joshua akawaambia mtakuwa wavivu mpaka lini? Kwa sababu Bwana aliwaahidi baba zenu kuwapatia mashamba, kuwapatia nchi ya Kanaani. Kwa nini mnakuwa walegevu msiingie mkachukua? Bwana Yesu apewe sifa. Sikiza hapa, kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 kuanzia mstari wa 18. Pana kidume ambaye anaitwa Isaka. Isaka alikuwa mwana wa kipekee wa Ibrahimu. Isaka alizaliwa majira ambapo Ibrahimu alikuwa mzee, na maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo alikuwa hai, Ibrahimu alichimba visima, ikawa anavitumia yeye na mifugo yake na familia yote. Lakini maandiko inasema Ibrahimu alipofariki, Biblia inasema kwamba watu wa Gerari, wachungaji wa Gerari wakavitia kifusi vile visima. Haleluya, haleluya. Wachungaji wa Gerari wakavitia kifusi vile visima vya baba Abrahamu. Lakini Isaka akaja na roho ya baba, akaanza kuvifukua vile visima. Maandiko inasema akafukua cha kwanza, akapata maji fresh, akakiita Sitina. Wachungaji wa Gerari wakasema imajini yetu, wakamnyang'anya. Akaenda tena akachimba kisima kingine, akakibatiza jina Rehobothi. Wachungaji wa Gerari wakasema imajini yetu. Lakini kwa sababu Isaka ako na roho ya baba yake na anajua kwamba hivi visima ni vya baba yangu, hakukata tamaa, maana yeye si mtumwa. Amechimba kisima, wakachukua, akaendelea mbele, akachimba kingine, akakiita Eseki. Akasemaje? Ya kwamba maadamu Bwana ametupatia nafasi tutazidi. Haleluya! Maadamu Bwana ametupatia nafasi tutazidi kuongezeka, tutapanua mipaka kwa sababu ya roho ya baba yake Isaka.
Kwa visima vya baba yake. Haleluya. Nami nimetokea nikwambia muda wako wewe wa kukaa na mashamba, wa kukaa na magari, wa kukaa na roho ya baba yako, hayo majira yamefika. Haleluya. Wewe si mtumwa tena, wewe si mtumwa tena, wewe si wa kukaliwa. Inua mikono yako, sema mara saba, mimi si mtumwa, mimi si mtumwa, mimi si mtumwa, mimi si mtumwa tena. Haleluya. Mimi si mtumwa tena. Haleluya. Why? Anasema majira ilipofika, Baba mwenyewe alimtuma Roho wa mwanawe anayekaa ndani yenu, anayelia Abba Father, anayelia Abba. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tangu siku hiyo tunalia Baba, kwa sababu sisi ni watoto wa Baba, na maana tuko na roho ya Baba. Haleluya. Na kama baba yako amefanikiwa, ukiwa na hiyo roho hakuna mahali wewe utashindwa. Haleluya, haleluya. Kama baba yako ni tajiri na wewe ni mrithi, una haja ya kung'ang'ana? Una haja ya kung'ang'ana? Na kuuliza, una haja ya kung'ang'ana? Ulizaliwa ukakuta babako ako na ng'ombe za giredi, uenda kutafuta za kienyeji za kazi gani? Si unaamuka na kuanza kutoa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize mpendwa, unapookoka unafanyika kiumbe kipya. Baba anaweka roho wake ndani ya maisha yako, na huyo roho wa Mungu akikaa ndani yako, sikiza vile anasema, anasema na mtapokea nguvu akiisha kuajilieni juu yenu roho wa Mungu, nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu. Haleluya. Watu ambao walikuwa ni woga, watu ambao walikuwa wameshindwa, watu ambao walimkana Yesu. Siku moja, siku ya Pentekoste, maandiko inasema watu wote wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekutana ndani ya nyumba. Kwa ghafla huyo roho wa Baba, huyo roho akawaangukia. Halo, na wao wakajazwa. Maandiko inasema wakaongea kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mchana wa leo, sitaki nihubiri sana, but kuna roho ukiwa nayo, sema roho, sema roho, inua mkono wako hivi, sema roho ya Mungu ikiwa ndani yangu nitaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezekani baba yako ni tajiri na wewe uwe maskini. Hii roho umetoa wapi? Wewe nataka uangalia, kuna roho ya utumwa na roho ya baba. Usipokuwa na roho ya baba, unabaki na roho ya utumwa ambayo imewatumikisha tangu awali. Roho wa Mungu akija juu yako, unakuwa like father like son, like father like son. Na kuna watu huko hapa katika nyumba yenu hakuna mtu aliyefanikiwa. Katika familia yenu hakuna mtu ameendelea. Nisikize kwa makini. Bwana hajakuleta tu hapa uwe mshirika, amekuleta hapa uwe mwana. Haleluya. Amekuleta hapa uwe mwana katika ufalme wa baba yako. Na kama baba yako ni mtu mkubwa, wewe